Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika dessert ya mkate, jamani, tamu sana na rahisi mno. Makinika nami hadi tamati. Utachukua mkate wako, hakikisha umechukua mkate kama huu wa buffalo, alafu ukate katika slice nono kama hii, kwa sababu tutaroweka mkate wetu katika maziwa. Utachukua bakuli lako na utaweka maziwa, maziwa mazito haya, na nitaweka na mdalasini wa unga kijiko nusu cha chai na maziwa kikombe robo. Ikiwa utaweka mayai, unaweza kuweka mayai ili mkate wako utostike vizuri, ila sio lazima, mimi sikuweka. Alafu utachukua mkate wako na utauroweka kwa dakika 3 mpaka 5. Na baada ya dakika 5 sasa ni wakati wa kutoast mkate wetu. Utachukua pani yako ya kiasi, wacha ipate moto, na utaweka mkate wako na utautoast mpaka upate rangi ya golden brown kama hii. Ugeuze upande mwingine na utoast upande zote mpaka upate rangi nzuri ya golden brown, kisha utautoa. Kwa kutumia pani hiyo hiyo utaweka sukari kijiko kimoja chakula pamoja na bata kijiko kimoja chakula na utayayusha. Alafu utaurudisha ule mkate wako uliotoast na utaupika kama sekunde 20 upande zote mbili ili ile sukari ipate kukolea vizuri katika mkate. Ikishakuwa tayari, utaandaa mkate wako katika sahani ama bakuli lako la dessert. Sasa jamani, katika upishi wote hii ndo pata ambayo napenda sana, mpaka mate alikuwa anatoka. Nilikuwa na rekodi hii video na mate nitoka, ikabidi nifanye nyingine jamani. Utachukua mkate wako na utaweka ice cream ya vanilla vijiko 2, hizi balls mbili. Ikiwa utakuwa na strawberry, jamani, weka upendezeshe dessert yako. Bismillahirrahmanirrahim. Jamani, dessert hii ilikuwa tamu na sasa hii imekuwa favorite yangu, na I hope mtajaribu. Ikiwa mtajaribu hii recipe, please njooni katika comment section ili mpate kunijulisha, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.